Katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini, tena wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote. Katika hali kama hiyo haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndo kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie.